Shika.
Nikushike.
Ili na wewe hapa ndo kazini Nyoko?
Eh? Mimi nilikuwa naenda kazini mke wangu, nimefika hapa nimekutana na yule pale bibi yule malaya malaya ananyanza kaanza kunitomasa huko, afa ananiambia buju buju abuju buju. Mimi namwambia niache niende kazini, ananitomasa tomasa humo.
Hauna cha kujitetea. Nimeanza kufuatilia tangia unatoa kwato zako pale nyumbani. Hivi kichwani kwako kuna nini? Eh? Yaani ubongo wako umekaa malaya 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 muda wote. Unataka uenda kazini umekuja kufanya ujinga hapa. Una shida gani wewe?
Haki ya Mungu tena nilikuwa naenda kazini.
Haki ya Mungu, Mungu namjua wewe. Haki ya Mungu nini? Twende nyumbani ukanieleze vizuri.
Wewe bwana wewe. Njoo bwana.
Eh bwana, vipi tena?
Ah, wewe huo uenda wazimu uchizi nini? Mbona zula anajiwa hivyo kama ni taila?
Alafu kama wafanyakazi wapo wengi tu, wewe kwa nini usiajiri watu? Au wewe mchawi, wewe ndo toleli mwenyewe wewe.
Anaweza kawa toyo la kichawi. Yaani mchawi wanamtumikisha kubeba hivi vitu.
Unajua nini? Kwa macho ya nyama mnaweza kuona kama tofali ile au kitu kisichokuwa na thamani. Lakini kwa upande wangu hii jiwe lina thamani sana kwangu. Mnanipotezea muda, ngoja niwahi wateja kule dukani.
Mataila yanaongezeka duniani.
Unajua Miba, ngoja ufumbue kitu. Yule wafanya kama sisi hatuna akili. Hivi umemsikia speech zake alizoongea hapa?
Kaongea nini? Sikaongea upumbavu tu.
Sasa ngoja nikufumbue kitu Miba. Kwa macho ya nyama, yani kwa macho ya nyama na ya kiroho, macho yetu sisi yanaona lile jiwe. Ngoja nikwambie kitu. Kwa hiyo alivyoongea hapa akasema hivi, sisi tunaona lile jiwe, lakini yeye lile sio jiwe, ile kitu cha thamani kubwa sana kwa upande wake. Kwa hiyo ile mali na madini yanaonekana kawaida.
Kwa historia ya mababu na mababu niliopewa, madini yanaonekana lakini sio kawaida kawaida unavyochukulia wewe, ni sio easy.
Na dhahabu nazo hazionekani kawaida, si ndio? Sasa yule bwana akatupiga sisi kwenye macho ili tuone kama ile tofali, lakini lile sio tofali, ile ni dhahabu. Cha kukushauri hapa na cha kukupanga ili umaskini utoke, twende tukamkabe yule, tuchukue ile mali tuimiliki sisi, afu tutafute mteja ili tuisukume ile, tuishi kigangster, tuishi kistar. Kaka, ile mali ile naamini mimi akia nani ile mali ile. Haiwezekani kabisa mtu mkubwa mwenye akili zake na nguvu kabisa wa kiume abebejiwe anazunguka zunguka mtaani. Sasa ushamba ule.
Get ready, get ready. Umeongea point.
Umaskini bai, twende tukamkabe.
Sasa nini Kaziro, mbona mnanikabakaba njiani eh? Mna shida gani?
Wana tufanye sisi hatuna akili. Watuna sisi punguani eh?
Wewe dada, mimi unanifahamu Kaziro, unanijua eti wewe unanifahamu mimi?
Kama kufahamu mbona ulichukua hela yake? Wewe juzi nimekuletea kitambaa changu tu vizuri, nikakwambia fundi, ukaniitikia. Nimekuletea kitambaa changu, naomba unishonee nguo yangu, natakiwa niende kwenye harusi. Ukaniambia sawa, ukaniambia nilipe advance. Nimekupa advance vizuri kabisa. Narudi, nimerudi mara hizi haupo. Hata kwenye harusi yenyewe nimeshindwa kwenda kwa sababu ya nguo yangu. Alafu sasa hivi nakutana na wewe hapa, unaniambia mimi sikujua. Unaona mimi sina akili eh?
Hey, nyie abantu mbambeyerera Kaziro, ugu nambeyerera ananisingizia mimi. Mimi sijai kuchukua kitambaa chako dada. Eh? Lini mimi nimechukua kitambaa? Yaani mbwenu nakuelewa Kaziro. No manyaki, unajua nini? Yaani mimi nikwambie kitu kimoja. Iwe na ushananga ni saa unanifananisha. Mimi si tuko hawa wawili. Si mmezaliwa tuko wawili, mimi niko mimi na mwenzangu anaitwa na yeye ana jina kama la kwangu. Kwa hiyo sasa labda yule ndo anashona, mimi ni Arwatani, nina msikiti hapa mlipo mnanisimamisha. Mimi naenda kusarisha kule msikitini, watu wananisubiri Kaziro.
Hebu niacheni basi niondoke jamani. Msinifananishe, mimi sio mshona vitambaa. Mimi sishoni vitambaa Kaziro. Hebu niacheni. Au kama mnataka tuondoke wote, twendeni msikitini.
Tunaenda wote huko kwa msikitini.
Haya basi nitufanye nimegairi, siendi tena msikitini. Mimi nakaa hapa hapa. Hivi nyie mbona siwaelewi? Chukude saba baba kazi. Mimi nimewafanyia nini Kaziro? Hebu niacheni niende basi mimi kwenye mambo yangu. Mimi sitaki hata kujibishana na nyie. Hebu niacheni Kaziro.
Sikiliza Sharon, sasa wewe kama ana pacha yake tumfanyie shengeshe hapa, ataenda kumhadisia pacha yake, sijui udugu wake, sijui.
Yo, linda si, umsubiri Kaziro. Cho, unene sema kazi na basho.
Na hapa bado tutakuja kuchukua na vingine mpaka utupe vitambaa vyetu.
Wewe no, leta vitu vyangu. Nyere.
Hapa bado.
Ile unaniibia mimi mchana kweupe kiasi hiki. Chukua kazi na bashuma kiasi hiki Kaziro. Hivi kazi na vishuma ni vijangu baka. Yaani nyie mmekuwa vijangu jangu sio vibaka. Kaziro banyi ba. Choka mbaigao vira hapa meja kufa ba, meja kufa chonge. Yo mawe. Yo Kaziro. Na we dada. Yo Kaziro amevichukua vitu vyangu nu. Yo mawe. Yo Kaziro. Vitu vyangu vimeenda, amenishombora.
Wezara, uona lia nini hapo barabarani muda huu? Mama? Ah. We, unasema mama imekuwaje tena? Mimi namdai, sasa anakufaje mimi namdai? Sasa hela yangu atalipa nani? Mimi na lenyewe ndo ngama ile. Sasa angesema
Wezara.
Wala nini wala wewe ni tunaomboleza hapa.
Haya vitu alivyokuagiza mama viko wapi? Muda wote amekaa kule anakusubiria wewe.
Ninaogopa nimepoteza pesa ya mama.
Unasemaje wewe? Nyinyi mtakuwa mnanitania. Wizara wewe. Wewe si umeona mama yako amefariki hapa na mimi nalia kwa sababu unamdai mama yako. Inakuwaje tena sasa hivi?
Mimi nimekuambia saa ngapi?
Kwa ina maana mimi nimelia bure. Yaani michozi yote niliyolia nimelia bure. Sema fresh tu. Mimi nimelia kwa niaba ya bibi yangu. Ila mwe mnasema.
Wewe naye unapendaga kujiamulia mambo.
Ah. Fresh bwana, fresh tu. Mwambie mama yako nakuja kuchukua hela yangu. Yaani kama mshaanza kumshuhudia hivi, anakufa kweli. Nakuja kuchukua hela yangu. Siwezi kubali mimi. Mwe mnasema.
Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi huyo.
Haya, na wewe inuka hapo tuondoke nyumbani. Hayo yote ukimuelezea mama atakuelewa tu.
Jamani, nimewaiteni hapa au Aisha Chogo nimekuita, maana mpaka nimechoka na kesi zako. Mara likitoka hili limeingia, likitoka hili. Jamani, kila siku wewe Aisha Chogo una kitu gani? Jamani, kwa nyota gani uliokuwa nayo wewe Aisha Chogo? Nyota yako yenyewe ya mikopo ya kupendwa na wakopaji. Aya, huyu mwenzio kaita kesi kasema wewe unatembea na mume wake. Yaani wewe mwizi wa wanaume za watu.
Mimi nimemchukua mwanaume wako. Haya, lini na saa ngapi mama? Unajizima data eh?
He, jamani, tangia mimi naanza kuwajua wanaume, sijawahi kutembea na mwanaume ambaye anachata kwamba huyu mwanaume wa mtu, yule kaekwa au kaandikwa labda bwana mimi mwanaume wa mtu usiniguse. Sijawahi maskini Mungu mpaka hapa nilipofikia Aisha Chogo. Ndio maana nakuuliza, ni mwanaume gani ambaye nilitembea na wewe ambaye anachata?
Aisha, huyu mwenzio sio chizi wala sio taila. Wewe Aisha ni mwongeaji sana. Na unajua sana kujielezea Aisha. Jamani, una matatizo gani Aisha Chogo wewe? Na midredi yako katambia jiko. Shida nini? Tatizo lo Chogo au kitu gani? Haya ndo madhara ya kuwa na silaha nyuma na mbele. Nikimaanisha kwamba mbele komwe nyuma Chogo.
Ah, kwa hiyo mimi nalambea. Si ndio dishi limeyumba? Wewe mbona unapenda kuwa upande wao kila siku, upendi kunitetea mimi? Yaani kila kesi ikija, haujawahi kuwa upande wangu maskini ya Mungu. Wewe mchawi wewe. Au manirogo amenishindwa?
Twende, hebu nielezee. Naona ananichanganya.
Mjumbe, kwa kudhihirishia hili, Aisha Chogo anampiga mume wangu simu mpaka saa 4 za usiku. Unampiga mwanaume wa mtu simu saa 4 za usiku. Unataka nini kama sio malaya uliokubu mshenzi wewe? We binti, usitaki kunitia uwanga nisiokuwa nao. Nimpigie simu mwanaume wako saa 8 za usiku mimi mshirikina? Samahani wewe, nisikilize wewe mjumbe wa mchongo. Mimi mwanaume wake kumpigia ni saa 5, saa 4. Anataka sipigie mwanaume wake kwani anafanya kazi gani?
Hapa kwangu. Tamboni mko kwenye serikali hapa. Mngetaka kupigana mngepigana huko. Alafu wewe ulijinadi ulivyokuja hapa, mimi nataka nimpige Aisha Chogo, nitamvunja. Nilikuwa nategemea hivi Aisha alivyokuja hapa, saizi labda ungekuwa ushamtengua kiuno, ushamtengua springi za mavi. Nilikuwa na imani kwamba saizi Aisha Chogo anatembea kama fundi sangoma. Kumbe ndo kwanza maneno tu. Sasa kama mnaweza kupigana mkapigane huko, sio kwangu. Tafadhali, umeleta kesi, naomba tulia. Tena pumu.
Yaani kama we mwanamke kweli umetimia juu na chini, yani kuanzia utosini mpaka chini ya unyayo, niguse. Alafu nikuoneshe. Wewe unafungia fungia mwanaume wako anafanya kazi gani? Muulize mwanaume wako anafanya kazi gani? Mpaka atakasipigiwe. Mimi nikimpigia mwanaume wake kwa ajili ya kazi. Sasa kama mwanaume wake anataka apigiwe, basi afungie ndani.
Mjumbe, unamsikia maneno yake? Unamsikia huyu Aisha? Aisha, nitakufurumua wewe.
Namsikia kitu gani wewe? Kwa mwanaume gani binti? Eh? Nampeleka wapi kwa unavyoona mimi na yule mwanaume wako tunaendana? Awe tafadhali binti, stop kadi tatu, njoo taratibu. Usijifanye unanijua ukataka ublandi, si umenielewa? Alafu nisikilize na wewe. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kunisumbua na kuja hapa kwa vikao vyenu visivyoeleweka. Sina muda huo, umenielewa eh? Sina muda, ni hadhi yangu hairuhusu kutembea na mwanaume wa mtu. Na wewe binti, kokote utakaponiona. Na kuanzia leo uchoga mimi na wewe kufa hapa. Sio mnanipotezea muda mimi kwa vitu visivyokuwa na maana, washenzi nyinyi. Muwaone kwanza sura zao zilivyokomaa. Uso mdogo kama chikichi, mwangalie sura chake.
Wewe ushoga uishe tu, hata mimi sitaki ushoga na mtu malaya kama wewe.
Hizo sio shida zangu. Mimi nachojua Aisha Chogo nipo lele lele, unapokuja ndo ninapokupokea. Wala sina shida, upo na nipo na nitaendelea kuwepo. Upo Sogido, pumbavu wewe. Kwanza wewe na mjumbe wako wote mafataki wa kike.
Kama unaweza mtie kamba mumeo umzuie. Haya, na wewe ondoka, kamfuate Aisha Chogo mkavunjane huko huko. Hapa kwangu sitaki tena kesi zenu za kuibiana wanaume. Na niisha kwamba toka mwanzo jiangalie wewe umekosea wapi? Hivi Aisha kwa uzuri gani aliokuwa nao pale mpaka akakuchukulia wewe mume au mpaka akakusumbua?
Ah, kumbe wewe mjumbe na Aisha Chogo lenu ni moja, si ndio? Sasa naomba nikupe hizi taarifa. Nitakapokutana na Aisha Chogo, ama zangu ama zake, nitakachomfanya asije akakushtakia. Kumbe nyie lenu wote ni moja. Hakuna cha mjumbe, hakuna cha Aisha Chogo.
Angalia sasa mwenzako Aisha Chogo upande zuna upande skanka. Angalia sio kavunjwa, mwangalie mgongo mpana kama meza midume mitupu. Shenzi wewe.
Ukame huu sio bure huu. Oh, unajua kabisa kuna watu wamechukua nyota yangu. Mimi hata chumba cha 15,000 kumpangisha mteja sijapata. Na wewe unamjua alichukua nyota yangu, ushamfahamu. Huyu David King ana tamaa kweli bwana yule. Wewe mtu na saloni ya kike, unauza mawigi pale mpaka milioni, unasuka watu. Unakuja kutuingilia kwenye kazi za udalali. Hizi tamaa hizi, utapambana hivyo. Dogo. Njoo mwanangu. Njoo. Unakuwa moga moga. Mshamba anaonekana wakuja.
Kwani kwanza ngoja kwanza. Ili jua huku Dar es Salaam mnayo matatu au vipi? Maana ili jua linaniwakia mimi tu. Yaani tangia natoka kule linanifuata tu mimi peke yangu, linanifuata peke yangu tu.
Baba Dar es Salaam unauliza jua sio kijijini hapa. Kijijini ndo mvua, hapa mjini jua tu. Vipi unatoka wapi?
Mimi hapa ndo nikibuka kutua mjini ndo nimefika hivyo. Sasa hapa nalanda mtaani nitafute sehemu nipate hata chumba.
Cha kwanza kusikilizia maisha, kwa sababu nimekuja huku kwa nia ya kutafuta maisha. Nimesikia kule ukienda mjini tu kutoboa lazima, kutoboa simple. Sasa kule tangia ndogo hivi miaka 7 nataka kupambania maisha, lakini bado sijatoboa mpaka leo. Ndio nikasema nije. Kwa sababu dada yangu mmoja hivi nalitangulia akaja mjini huku. Unaona? Alipokuja mjini kule nyumbani sasa hivi kila siku nikimpigia simu anatumia 10,000, anakitumia 5,000, kwa hiyo kajipata. Na mimi nikasema niende huko huko nikatafute maisha huko. Kwa hiyo nimekuja hapa nikitafuta maisha yangu, nikitafuta na dada yangu.
Unaona kuja mjini kwa kutegemea madada? Ah, wewe umeakanyaga. Madada wakisha kuja mjini wanabadilika roho. Sawa eh? Wana majina yao wenyewe, utasikia wanabadilisha jina, utasikia mtu anaitwa Hadija anakuja huko anajiita Utumbo. Si unajua mwingine anajiita nani Chula Kishandu. Umeona eh? Ukienda sehemu pale ndipo unakuta juu pale anacheza chula. Ukienda pale siku moja moja unaweza kumkuta dada yako pale. Sasa sikiliza, hakuna ulichokipoteza. Dogo, una bahati sana wewe. Una bahati mno. Hapa mjini mdogo wangu huwezi kupata chumba bila dalali. Sisi ndo tumeshikilia vyumba madalali. Sawa? Kwanza wewe umetoka Mtwara umeuza korosho au ndo umekuja tu kienyeji yenyeji?
Sio korosho tu, nimeuza korosho, nimeuza mabibo tengenezee pombe na ile mashamba pale nimeuza yote na mikorosho yenyewe nimeuza. Yaani kwenye begi humu zimejaa noti tu pesa. Nimeshuka pale pale kwenye zile barabara zile moja, ila mjini. Barabara moja iko juu, nyingine ipo chini. Nimepita pale kila mtu ananiangalia nikasema nasikia harufu ya hela hampati. Kwa nini nimeingia mjini?
Dogo mjanja sana wewe. Mjanja mno. Alafu wewe Mtwara umetokea sehemu gani pale? Maana mimi Makonde mwenzio, mimi natokea na Njilinji pale nyuma pale, ukizunguka kwa mbele kule kuna jomba mmoja anaitwa Mamedi, Mamedi Hassan ndio mtaani kwangu pale.
Wewe kumbe kweli sio muongo. Huyo mzee namjua. Yaani huyo mzee kwake hapa. Kwa mjomba wangu Shabani Maulidi hapa. Nikiendaga namsalimia mzee namkuta.
Oh, kashaja huyo. Kuja. Sasa sikia mdogo wangu, hapa bila kupoteza muda hapa. Anatakiwa sasa hivi tuchangamke niende kuongezea chumba pale mbele pale. Sawa eh? Unataka chumba cha shilingi ngapi? Hamna hapo eh.
Huku kwa sababu mjini huku kule nyumbani kule chumba kimoja cha umeme kila kitu, maji, umeme, mwenye nyumba kwa roho nzuri ana shida shilingi 3,000. Lakini kwa sababu nimekuja Dar es Salaam huku nataka cha 5,000. Hata kama mwenye nyumba roho mbaya shega tu.
Chukua cha 50. Sawa eh?
50 ulovu.
Yaani ukiwa na mimi huwezi kukosa chumba hata siku moja. Sawa? Naitwa Dalali Mabuti aka 4G mnara wa Voda, muda wote nimesimama hivi nginja nginja. Sawa? Ah, tuondoke.
Hizi ni ulofu kumi kumi.
Twende bwana, unaandikia mate vipi? Twende. Usio na wasiwasi. Mimi naitwa Dalali Mabuti. Si umeona vile vyumba eh?
Chumba kizuri, ni chumba, ni hivi vyumba hivi kule kwetu ndo nakaa madiwani na wajumbe. Watu wengine na nyumba za matope. Kwa huku la kweli huku.
Sawa. Sasa hivi unakuja ukawa wewe. Sasa sikiza nikwambia kitu kimoja. Mwenye nyumba anakaa kule mbele kule. Sawa eh? Nataka tutoke hapa tuende kwa mwenye nyumba, ukamkabidhi pesa akupe mkataba wako, uje kwenye geto lako mwanangu, au sio? Ehe. Sasa ile fuko sina hela. Kule tusende nalo kule. Sawa eh? Natakiwa upaki humu ndani humu. Nikakuwekea ndani, tutoke hapa tuelekee kule kwa sababu huku mtaani kwetu bwana kuna watoto wajanja wajanja sana wauni hao. Sawa eh? Mapanya road wanajiita wenyewe maskombi so. Sawa? Yani wabaya kweli kweli hao kukamata kwachi kwa dogo mmoja vijana usiku wameweka ngeo hapo, wamemuumiza kweli kweli. Wamechukua simu, wamechukua hela, wamesambaratika. Sawa eh?
Hiyo jana.
Jana hiyo. Alafu kuna watu wanaitwa kunusa, wezi wa kunusa hao. Kama una hela sehemu watu wananusa. Wanachukua hela zenyewe wanaondoka. Sawa? Kwa hiyo nikabidhi begi nikuweke ndani alafu tuondoke zetu kwa amani.
Au maskombiso ja wewe shika begi nikempana.
Ah, baya kweli kweli maskombiso. Sawa, sasa sikiliza. Hapa kama nilivyokuambia hapa, tunakwenda kwa mwenye nyumba, tunakuja naye hapa hapa. Kwa sababu itabidi tuje naye hapa hapa ili tumalizane naye kabisa. Akupe mkataba wako, mtie mpunga wake, uendelee mdogo wangu, sawa?
Sasa sikiliza. Usije kaingia tamaa ukafungua zipu. Ukifungua zipu tu mimi ingia tamaa. Wewe liache hilo begi, usilifungue zipu kwa sababu chini kuna masimbi ya kutosha. Kwa hiyo ukiangalia tu unaweza kaniibia.
Ah, usijali bana, wewe Makonde mwenzangu. Mimi nitakuibiaje? Yaani nimekuibia leo tumekutana Mtwara kule. Usijali bwana Makonde mwenzangu, sawa eh? Ah, nisubiri hapo sawa eh? Tulia hapo hapo.
Angalia kuna mfuko wangu wa unga msio kutoboa. Ni watu wa roho nzuri kweli. Mtu unasema eti Dar es Salaam kila mtu ana roho mbaya. Wenye roho mbaya wapo na wenye roho nzuri wapo.
Kama mtu kama huyu ananisaidia begi langu anaweka ndani skabu. Tunaenda wote kumfuata mwenye nyumba. Mtu mwingine anakubali mambo haya. Fanya haraka bwana, giza likiingia hapa mimi nikishindwa tena kukaa huko.